Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa Clouds, baada ya Clouds FM kupitia kipindi cha Jahazi kuwa wamemfanyia interview, wamempigia simu by the way TID na kumuuliza kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yake pamoja na Abby Chams. Ambako TID aliweza kusema kuwa Abby Chams ni binti ambaye by the way hakutaja jina, alisema tu kwamba kuna star mmoja nilimsikia bwana muziki anasema hajui kupika ugali, na yeye anaona ni sifa kabisa mtoto wa kike kusema hajui kupika ugali. Abby Chams akaja akasema kwamba mimi niliona libabu limoja lenye kipara linanizungumzia, sikuwa namjua TID ni nani, ila niliona ni babu mwenye kipara ananizungumzia. TID baada ya kuwa amesikia hivyo kuwa anaitwa babu mwenye kipara, ana umri zaidi ya babake Abby Chams, kwa sababu Abby Chams alisema kuwa niliona babu mwenye kipara anizungumzia mwenye umri zaidi hata ya babangu. Unaona bwana. So TID amekuja na kusema kwamba kama Abby Chams yeye ameamua kuweka mpaka mambo ya wazazi kwenye hiyo issue, na yeye TID akiamua kumzungumzia mama yake itakuwaje? Kumzungumzia mama yake Abby Chams. Lakini pia akasema yeye anamwachia Mwenyezi Mungu kama huyo mtoto yeye ameona kuwa hamjui TID. Anasema kwamba yeye ameenda kupiga mashow sehemu tofauti tofauti, marais wote waliopita wanamtambua TID ni nani. Marais watatu awamu tatu zilizopita kuanzia kwa Mkapa, Kikwete na marehemu Magufuli, wote wanamfahamu. Anasema kwamba sembuse mtoto mdogo kama Abby Chams. Unaona bwana.
Kama kaniona mimi kama babu, kaniona mimi nime nani, nime whatever she said, I was just trying to mention things that are, ambazo ni kwa Waswahili sisi ni kawaida, lakini kama yeye kaniona babu, mimi nimemzidi umri baba yake, alafu ukiona mtu hadi anaingiza mazungumzo anamuingiza baba yake, kwa hiyo ameruhusu hata mimi kumzungumzia mama yake, lakini hivi vitu sitaki nivizungumzie. Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Namwacha tu, namwacha hivi, yani sina jibu la kujibu bwana wa jahazi bwana, namwachia Mungu. Ushauri wangu, naomba Mungu amshauri pia.
Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba TID umemdhalilisha sana, umesema ni mbaya, ananuka chupi, hajui kufua chupi, mara mama yake mlevi, ulisahau umefunga. Aisee, naomba hii kesi hata hela sitaki, lazima Abigail Chams apewe heshima yake. Mwanamuziki mdogo anazonga, unamzonga kila kona, huoni aibu? Unamchambua amesema unaweza kuwa baba yake, kwani amekutukana. Umejidhalilisha sana. Mimi nanunua hii kesi kisheria bure. Huyu akaja akasema pia kwamba Abby Chams TID mwenyewe hajiheshimu. Atawahusishaje wengine? TID ni mtu mzima hovyo, mropokaji, hana akili. Ana akili za kitoto, mlevi tu huyo. Akaja akasema tumshukuru TID maana anajua kumnyosha dada, kwa sababu kwamba mtoto wa tajiri huyo. Anasema kwamba mtoto wa tajiri huna cha kumfanya, yani TID kawa mdogo kwelikweli. Huyo akaja akasema kwamba we mtoto mdogo, kwamba we ndo mtoto mdogo bwana, mwenyewe hujulikani bwana. Kasa kwamba Abigail Chams huyo mtoto mdogo aachwe. Anasema kwamba naomba nitakuja piga mtu uli sijui maana gani huyo. Akaja akasema kwamba TID naye anaombaje msamaha. Huyo akaja akasema pia kwamba Abigail Chams ni msanii wa Instagram, Manzese hajulikani. Kwa sababu kwamba kwani alikwambia nani umzungumzie? Wewe ndo unamchokoza mwenyewe. Sasa Ramadhani imefanya nini hapo wabongo bwana? Akaja akasema pia kwamba Kongo wapi? Anasema kwamba compare game time yako kwa mziki na wewe. By the way hapa TID ameweza kusema kwamba Abigail Chams hajulikani hata Manzese, yeye amevuka mipaka, ameenda kupiga mashoma Zambia, Makongo, mawapi huko, Maburundi, Marwanda, wote pote wanamjua. Leo mtoto mdogo kama Abigail Chams anakuja kuongea ongea mbele ya mtu mzima eti amfahamu. Unaona bwana, yeye akaja akasema itakuwa kashapewa onyo, wewe hukumbuki Mwijaku alivyokuwa, maana wao kitu kidogo tu mamake anatuma wanasheria.
Yakaja akasema kwamba nashangaa, alafu si ni yeye mwenyewe alisema hajui kupika ugali ama mimi nilisikia vibaya? Yakaja akasema kwa hiyo kaogopa jela bila sababu. Yakaja akasema kwamba nani kama sio yeye? Yeye kama ni kwamba yeye kama ni heshima za TID basi zimezidi. Yakaja akasema kwamba ni mbaya, anasema kwamba ni mbaya na ananuka chupi, hii kauli yake haitamfikisha pabaya, hayo ni matusi ya nguoni. Yakaja akasema alisema anajua ila anaweza kwamba ila anaweza Blue Band, nenda kwenye page yake, sio maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba TID naye ni TID naye ni mpuuzi tu, kwani aliambiwa ugali ndo stashahada ya mtoto wa kike. Yakaja akasema alivyokuwa anamsema hakujua kama amefunga, aache tu dawa imwingie. Sometimes hata mtu mzima anatakiwa kurespect wadogo zake. Yakaja akasema respect gani bwana? Jitu zima hata kusonga ugali halijui, unasema eti amheshimu? Huo ni ujinga hata kama ni wakishua. Yakaja akasema sasa kutokujua kusonga ugali kwake kunampunguzia shingapi? Anasema pia kwamba kwenye mfuko wako mpaka ubwatuke. Sasa kwamba sio mkeo huyo brother, hivyo hasira mzipeleke kwenye maisha yenu. Anasema kwamba mtatoboa hivi karibuni, wakijua kusonga ugali mama zenu, dada zenu, wake zenu inatosha, sio lazima kila mtu ajue. Yakaja akasema kwamba TID anamuunga mkono na hoja yake, maana huu ugomvi ataingilia mama yake wa kambo, ana mdomo kama kware yule. Yakaja akasema sema TID bwana katoa madongo ya kisanii. Yakaja akasema hapo kwenye kuzungumzia mama yake du.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.